Leo hii siku ya Jumatano ya Oktoba 2 mwaka huu 2024, kiukweli kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumechangamka kwa kiasi kikubwa sana, na yote ni kutokana na matukio mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza kwa siku hii ya leo. Na moja kati ya tukio kubwa ambalo limetrending kwa kiasi kikubwa ni kuhusiana na siku ya kuzaliwa kwa star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambapo leo hii ametimiza miaka 35, na mastaa mbalimbali pia wameweza kujitokeza na kuweza kuungana naye kwa kuweza kumwish na kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 35. Lakini pia jambo jingine ambalo limechangamsha mitandao mbalimbali ya kijamii kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na msanii wa muziki wa rap kutoka nyumbani Tanzania wa kuitwa NIKKI MBISHI. Na leo hii NIKKI MBISHI ametrending huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kurusha dongo kwenda kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni msanii anasimamiwa na uongozi wa WCB, na hapa namzungumzia Zuchu. Na yote hii imekuja baada ya siku kadhaa ambazo zilizopita kwenye tamasha la Wasafi Festivals ambalo lilifanyika kule mkoani Mbeya. Zuchu alikutana na kitu ambacho wala hakukitarajia, na kitu ambacho alikutana nacho Zuchu ni kurushiwa machupa, mawe pamoja na viatu na mashabiki ambao walijitokeza kwenye tamasha hilo, na yote ni kutokana na sintofahamu ambayo iliweza kujitokeza kati ya mashabiki pamoja na Zuchu hadi kupelekea mashabiki kuweza kumrushia Zuchu mawe, viatu, chupa, jambo ambalo lilileta taswira mbaya kwenye tamasha la Wasafi Festivals. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa X kwa maana ya Twitter, NIKKI MBISHI ameweka chapisho lake, na chapisho hili moja kwa moja limetafsiriwa kwamba ni dongo kwenda kwa Zuchu, na hapa nitakusomea kile ambacho NIKKI MBISHI amekiandika kwa siku hii ya leo. NIKKI MBISHI ameanza kwa kuandika, unatoa wimbo wa kuhamasisha wadada wakiitwa na mabwana zao wasiende, yaani wale nauli wazime simu, halafu unategemea usipigwe mawe na makopo jukwani, halafu mwisho akaweka emoji nyingi za kucheka. Na hilo ndio chapisho ambalo NIKKI MBISHI amekuja kuliweka kwenye ukurasa wake wa X, na wengi wakitafsiri kwamba hili ni dongo la moja kwa moja kwenda kwa Zuchu. Na baada ya NIKKI MBISHI kuweza kuweka chapisho hilo, kuna comment nyingi sana ambazo zimekuja kuwekwa hapa, na wengi wakitoa mitazamo yao kuhusiana na hichi ambacho NIKKI MBISHI amekuja kukiandika na akirusha dongo la moja kwa moja kwenda kwa Zuchu.